Kuijua mikopo sisi ndo tunaongoza kwa tuma wake zetu akachukue kule kausha damu.
Mingapi?
Juzi tu nimemaliza mkopo wa machinga hapo. Fursa zipo nyingi. Watu wanashindwa nini? Kuzitumia. Watu wanaangalia tu waliopata. Afu wanamwangalia mtu wa mbali, amwangalie mtu wa karibu yake. Ili taifa ambalo liko huru, tunafanya mambo yetu hapa. Kuna makabila zaidi ya watu, kuna watu wa nchi tofauti tofauti kwa Tanzania hii hapa. Sisi tunachotaka ni amani. Sasa hao unaowasikia wanaotukana tukana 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 wamemezeshwa sumu na wale raia wale kigenge cha wauni kile. Au ruzuku wanawagaia wanachama wao, au ruzuku wanakula watu 12. Mimi ndio nilikataa kuitwa msemaji kwa sababu kipindi na mechi yetu ya Simba na Dar City, nakumbuka niliulizwa swali kama hilo.
Ndio.
Nilitajiwa maafisa habari wote.
Ndio.
Nikaulizwa wale unawachukuliaje? Nikamuuliza swali mwandishi, semaji na msemaji nani mkubwa? Akasema semaji. Nikamwambia mimi ni semaji, wale wasemaji.
Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, na imani uko poa kabisa. Mbele yako niko na Semaji. Na imani kwenye mitandao ya kijamii, kama ni mtu wa mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, pia hata YouTube. Na imani ushakutana na clip moja ambayo kijana inamuonesha analalamika, amejaa na jazba sana kuhusiana na mambo ya maandamano. Isitoshe pia akasema wanaume tuna vikoba vingi sana, tunachukua marejesho na vitu kama hivyo. Sasa leo nimekutana naye na atatuelewesha zaidi yeye ni nani, anajishughulisha na nini na ilikuwaje mpaka kupelekea ile clip kuweza kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Mzee wangu, heshima yako kaka.
Bwana, nashukuru.
Mzima?
Nashukuru alhamdulillah. Mambo anasemaje?
Tunamshukuru Mungu. Kwa mara kwanza mtazamaji ambaye anakuangalia labda huenda ameshakutana na clip ambayo ulikuwa unatokwa na maneno mengi sana ambayo ya jazba. Unaitwa nani na unajishughulisha na nini hapa mjini hasa?
Mimi naitwa Saleh Manyonga, almaarufu sana Manyoli, lakini ukija kwenye ubao wangu naitwa Mr.
Ndio.
Saba Bay. Mimi nadili na namba 7 tu kwenye biashara. Ya, na vile vile ni afisa habari wa timu ya Dar City FC. Kwa hiyo hizo ndio engo zangu za kutafuta ugali, lakini mimi ni machinga ambaye nipo Kariakoo humu nafanya biashara zangu ndogo ndogo, mjasiriamali.
Sawa, labda kwa mtazamaji ambaye aliweza kuona clip yako anajiuliza, kijana kama huyu ilikuwaje amejawa na jazba hizi, na kikubwa hasa ulikuwa unaongelea kwamba unawaambia vijana wenzako kwamba hamna umuhimu wa kuingia kwenye maandamano, na vile vile kuna mnavyopambana kwenye maisha mnakopa vikoba, yani imeleta picha tofauti, tunazoea haya mambo kuyaona kwa wamama. Labda hasa jazba za siku zile ilikuwa ni nini hasa shida mpaka kupelekea kuongea vile brother?
Mimi ni muumini mzuri sana wa amani katika taifa letu. Mimi ni baba, na kama ni baba mpaka nitoe mguu ndio nakula.
Ndio.
Watoto wangu wanakula, wanaenda shule. Lakini mtu anayechezea amani, sisi tunu yetu kubwa ni amani.
Ndio.
Leo hii akatokea tu mtu akataka kutengeneza kitu ambacho kitavuruga amani ya nchi yetu, upendo tuliokuwa nao, jinsi tunavyoishi kwa pamoja, mi huaga hapo hatuwezi kuelewana.
Ndio.
Sasa jazba zile ilikuwa ni vipi? Kuna watu walijitokeza tu wakasema wao ndo wanatusemea sisi wa Tanzania. Pale ndo liponigusa mimi. Sisi ambaye anatoa agizo moja na tukalisikiliza, tukimtoa Mungu, basi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, mama yetu, ndio anaweza akatoa neno kwa ajili ya wananchi.
Ndio.
Sasa kama wewe una jambo lako, ikiwa una taasisi yako, toa maagizo kwa wale wafuasi wa taasisi yako. Mimi ni muumini na ni mzalendo wa Tanzania. Najua rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mama Samia, si ndio? Sasa mtu anaponyanyuka na kuleta viashiria vya kutaka kuvuruga amani yetu, upendo wetu, maisha yetu wa Tanzania, mimi hapo bwana ndio palipo nivuruga, kwa sababu sijaona sababu ya kusema watu tuingie rodi. Unajua washazoea kutupeleka katika zile siasa za miaka iliyopita ya kuvunjana vunjana miguu. Sasa hivi mwaga sera, tukuelewe sera zako, tuzikubali sera zako, tuwe wafuasi wa taasisi yako. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa hebu tuvuke kule kwenye mambo ya kuumizana umizana pasipo kwa sababu. Afu mimi najua anayeumia ni yule mtu ambaye niko naye mimi mtaani. Kuna watu wameumia mpaka leo walemavu kwa ajili ya vitu ambavyo kama hivi vya kushinikiza shinikiza visivyokuwa na sababu. Huu wote ni umelo au roho Wa kutaka kitu, anayetoa ni Mungu. Allah humtukuza mtakaye na humshusha amtakaye. Si kutumia mabavu, hata utumie mabavu kama Mungu hajapanga wewe kuchukua hii nchi bado. Sasa tutaumia sisi wenye watoto wetu, tuwapeleke wapi? Ukulaiani kwetu huko ndugu yangu huko. Tumeridhika na maisha yetu anaenda. Sina yani amani sisi tunasababisha tusikie amani. Si umeona niko hapa, nimekuja hapa. Hapa nimekuja na mbanga zangu. Nimetoka chini kwenye biashara zangu kidogo, nimekuja huku juu kuendeleza harakati nyingine za kibiashara. Inatakiwa tuishi hivyo. Sasa ikiwa kuna machafuko nitakuja mjini. Tutatoa mguu. Sio wengine tunatafuta hela ya kula kesho natafuta leo. Yaani hapa saizi leo kule fresh, watu wanagombania goli nini fresh, maisha yako fresh. Tumekuja tumepambana. Tukirudi na sisi tumebeba beba matunda kidogo, vindizi ndizi, watoto wetu nao wanatupokea. Wanakula pale. Si ndio? Tunatafuta ya kesho.
Ndio.
Wao wanaotaka kutufanyia sisi hicho wanachokitaka. Kwanza wana black passport.
Hivi unaposema black passport kwa mtu ambaye anakuwa haelewi labda nini maana black passport?
Yaani hiyo nitafute tena, nitakuja kukuelekeza vizuri. Lakini kwamba passport ambayo ukienda pale hamna maswali mengi. Ni watu wachache kama wao. Tanzania mwingine mtaani wengi hawana passport hapa. Kimenuka anaenda wapi? Si ndio? Kigenge, mimi nataka kigenge tu. Unajua hata muuni anazeeka. Muuni anazeeka.
Hata muni?
Alafu kuna watu wana degree, wana diploma, lakini walikuwa wasumbufu shule, ndio wale shule imechomwa, ndio watu kama wale. Wauni hata shuleni huko nao wanakuwaga wauni. Ila wana degree, wana diploma, wana masters, lakini nao wauni. Wauni wa kalamu.
Ndio.
Kwa sasa sisi tuna akili timamu. Wasitupeleke peleke kwa sababu wanaamini tu kwamba tukipelekwa pelekwa tunajaa. Hapana bwana. Sio nchi bwana. Sasa hivi watu kidogo wameelimika. Watu hatutaki hayo mambo. Sisi tunataka tule mkate wetu sisi huu tuliokuwa nao fresh. Hao wanatudanganya sisi, lakini ni kigenge cha watu 12 pale juu.
Okay.
Kigenge cha watu 12. Mambo yao yakenda, usikii maandamano, usikii chochote, unasikia tu ukaruka na ndege kenda wapi, ukarudi kenda wapi. Mambo yakiharibika matumbo yao, yani wala wanaangaliaga matumbo yao. Hawaangalii matumbo ya wananchi, ila wanawadanganya wananchi kwamba wao eti wana uchungu sana na sisi. Hawana uchungu na sisi bwana. Ila wanapotaka kutupeleka ndio wanataka kutupeleka pabaya. Sasa mimi kwenye swala lazima la pabaya, mimi sio muumini. Ndio maana ukaona ile jazba, afu jazba ile baada yao kumpangia ni mheshimiwa rais, yani kwamba hivi hata tuogopi kabisa, hata kama wewe ndio mnawasiliana kwenye simu, sisi ni rais wetu yule. Huwezi kumkomandi rais, wewe nani? Sasa sisi huku chini tukuchukulie? Hapana. Uhuru usizidi. Mama ana upendo. Demokrasia kaiweka wazi, fanyeni mikutano, fanyeni hiki. Kuna watu walikimbia, kawafuata mpaka kule, tuliona sisi clip. Leo hii wema umezidi kwa uwezo. Hapana. Kwa sisi kama Watanzania, kwanza mama tunamwangalia, tuko milioni kama leo 60 na ngapi huko. Wote sisi tunamtegemea rais ni yule Mama Samia. Sasa kwa nini afocus na watu 12 au watu wawili au watu watatu? Aache kutuangalia sisi wananchi ambao tunategemea. Jamani, anachokifanya mama kinaonekana bwana. Ila kwa sababu ndio imekuwa kitu chochote kizuri ukizama upinge upinge ndio wanapinga. Sasa hebu atuachie mama yetu aendelee sisi kutuhudumia. Sisi tunajua rais wetu ni mmoja tu, Mama Samia. Si ndio? Wao wasubiri kwanza, ila kwa wakati huu rais ni Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo anapomuingia ingia mama ajue kabisa kwamba mtaani tunampenda, tupo naye pamoja. Yani haya kwa sababu tuna mapenzi na nchi yetu, afu msivuruge mkachukulia kama mtaani kote ni vitu ambavyo vimeharibika. Sisi tuna maisha, tuna marejesho ya watu, tuna mambo ya watu kibao. Leo hii niambie mimi, hata kama sio mimi machinga, kuna matajiri kibao wana marejesho mabenki. Leo hii kumechafuka, matajiri wanategemea maskini aje anunue.
Hapo hapo kwenye marejesho, moja ya neno ambalo uliongea likaleta comment nyingi sana kwenye clip ambazo zinazo trend kwenye mitandao. Baada ya kusema kwamba nina mkopo wa kausha damu, una kama mikopo mitatu hivi ya tofauti. Watu wakashuka chini kwenye comment kwamba inakuwaje sasa hivi watoto wa kiume kumbe wana mikopo, tunategemea kwa wanawake tu labda. Hem, tueleweshe hili jambo, inakuwaje?
Kwanza uliponiambia hapo kwenye comment, la kuna watoto wanajua kutukana
Sana. Yaani mtoto akasema, kuna comment moja nilisoma, mwanaume anajua mikopo yote hii.
Kile chumba Kuna chuma kimeposti hicho kitu. Kuijua mikopo sisi ndo tunaongoza kwa tuma wake zetu akachukue kule kausha damu.
Unasema?
Sometimes unaweza ukaamka mambo hayaendi, afu golini huku kidogo msingi umeyumba, unamtuma mama nani bwana, hebu nenda pale pale asa pale. Anafuatilia pale nini marejesho, wewe mzee tunaenda pale kuna picha mbili hizo Mr and Mrs. Tunapiga pamoja. Mama anachukua mzigo, lakini mzigo utumii mama, unachukua wewe sasa. Unakuja kuendesha kwenye nini? Kwenye biashara. Ushaelewa? Hizo kausha damu haraka haraka, yani hela ya haraka haraka. Ushaelewa? Umeamka mambo yaeleweki bwana, mama nani mimi naingia town. Ila force nini kafuatilie mchongo pale, afu nitumie. Kwa hiyo sisi ndio tunaolipa zile hela. Ila wake zetu ndio wanaenda kuchukua, sio wanaume hatuaminiwi kule kwenye kuchukua zile hela. Unajua kama hilo jambo hilo. Ila wake zetu ndio tunawatumia wakachukue. Sisi ndio tunazitumia wapi? Kwenye biashara, tunaenda kuzungurusha. Sasa mimi ndo mlipaji zile hela. Kama mambo yameharibika nitalipa vipi zile hela? Ngoma na hapo inapokuwa ngumu. Kwa hiyo mtu anafikiria vile akachukulia tu bwana, tena wengine wanachukulia mwanaume kama udaiwi wewe hujakamilika bwana wewe. Sisi mikopo tunachukua na tunaendesha na maisha yanafanya nini? Yanaenda. Sasa hao wanaochukulia tu kwamba mwanaume kwenda kuchukua sijui mkopo kuchukua nini? Sawa. Lakini sisi ndo tunaongoza kwa tumake zetu wakachukue kausha damu. Waende huko black, waende wapi? Yaani tunaongoza yani fresh tu.
Kwa picha ya kawaida unaonekana wanawake wanapenda sana mikopo.
Yaani ni hivi, wanaume hatuaminiwi kwenye zile sehemu ambazo wanakopesha hela. Ukienda mwanaume kama mwanaume upewi. Ila kaenda mwanamke kaenda saa 2 asubuhi, saa 6 kashapewa hela. Kwa sababu anajua huyu ni rahisi kumbana, atarudisha hela. Na wewe mke wako kufedheshwa huwezi ukubali. Lazima utafanya nini? Utalipa. Sasa mimi na marejesho na mikopo na michezo. Michezo tunacheza bwana, hata wanaume tunacheza kibao. Kuna michezo kwenye simu, kuna michezo sio kwa ya vijumbe. Kwanza hamna kitu kinachonufaisha kama michezo shehe. Mchezo? Allah.
Wewe mpaka sasa hivi umeshaingia kwenye mikopo mingapi, marejesho mingapi, michezo mingapi?
Juzi tu nimemaliza mkopo wa machinga hapa. Babi mkubwa anakula milioni 1 kama kawaida, kama upepo. Meza yako tu kibao unapiga picha nini? Fresh tu anakutembelea maafisa wa benki, unakula mkopo wako. Fresh tu, kuna vitu umerahisishiwa. Ila tuna tabia ya watoto wa Kitanzania kukaa vijiweni na kuongeongea, kubebeshwa bebeshwa maneno yasiyokuwa ya sababu. Sisi tunaklemisha, hatufuatilii. Kuna jitu alisomi gazeti, aliangalii TV, alisikilizi taarifa ya habari. Yeye anakaa sehemu kazi yake sikio nasa tu. Katoka kijiwe hiki cha kahawa ataenda kijiwe fulani, afu akimaliza na kumalizia Uswahilini anapoishi. Huko sasa anachukua yale ya kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Alafu yeye anakudanganya watu wapi? Uraiani. Hao ndio tunatakiwa tuwape elimu waelewe maisha ni nini. Fursa zipo nyingi nchini hapa, watu wanashindwa kuzitumia. Umeelewa? Fursa zipo nyingi. Watu wanashindwa nini? Kuzitumia. Watu wanaangalia tu waliopata. Afu wanamwangalia mtu wa mbali, amwangalie mtu wa karibu yake.
Semaji, neno moja kwa wale huenda wanaume ambao wanaogopa kujiingiza kwenye michezo, kuchukua mikopo kwenye marejesho ili kuendeleza hustling zao. Neno moja.
Sasa wewe ndio kuchukua mkopo utakaoongezea hela ukachukua macho matatu utumie kwa sababu fulani anatumia macho matatu. Chukua mkopo ukafanyie biashara. Sasa unachukua mkopo utakao ukanunue jinsi. Kama tabia kama unataka kuchukua mkopo ukachukue jinsi, usiende kuchukua utafedheka.
Ndio.
Lakini kama unaona kabisa unaweza kufanya mazingira, afu watoto wanaona aibu ni shai.
Wanachukulia yale ni mambo ya kike labda.
Kwani wenye hela wakina nani? Hayo mambo anasema tu. Kwani ukisema ndio kwani mimi nilivyotukanwa kule mimi kweli? Walivyotukana kwa wamenitukana mitusi yote. Fursa zipo nyingi. Watu wanashindwa nini? Kuzitumia. Watu wanaangalia tu waliopata. Afu wanamwangalia mtu wa mbali, amwangalie mtu wa karibu yake. Ili taifa ambalo liko huru, tunafanya mambo yetu hapa. Kuna makabila zaidi ya watu, kuna watu wa nchi tofauti tofauti kwa Tanzania hii hapa. Sisi tunachotaka ni amani. Sasa hao unaowasikia wanaotukana tukana tukana tukana, wamemezeshwa sumu na wale raia wale kigenge cha wauni kile, kwamba hii Tanzania kwa miaka hii ilitakiwa kila mwananchi anapewa hela, kila mwananchi anafanywa hiki. Yani maisha mnayoishi haya sio maisha yenu kabisa. Tuna madini, tunafanya nini, tunafanya nini? Waulize wao, ruzuku wanawagaia wanachama wao au ruzuku wanakula watu 12 tu?
Si wanapewa ruzuku na mataifa haya wanapewa, si wanapata gari. Wasichanganye bwana. Sisi wa Tanzania waje na sera nzuri tutapigia kura. Muda ukifika kitaka kuchukua damu achukue, lakini anayeongoza nchi ni Samia Suluhu Hassan. Yeye ndo mwenye mamlaka ya kutupa sisi taarifa na tukaifata, lakini sio mtu ameamka na hangover za zile pombe zao usiku afu anaamka tu anatoa tamko eti Watanzania wote. Kwa Watanzania si wote kama wale watoto wao ambao akili zao zinawatosha wao wenyewe.
Sawa, semaji, kwa kumalizia. Nini ilikuwaje kwanza ukajiita semaji? Kwa sababu kuna watu wengi sana tunaona sasa hivi wanajiita mimi ni semaji fulani, mimi ni semaji fulani. Na katika clip yako ambayo ilitrend ilionekana ukasema mimi semaji nishatoa tamko, au wengine wote wanajiita ila mimi semaji ndo nimeshasema. Semaji ilikuwaje?
Yaani bado hujajua maana ya semaji? Wewe mpaka unanifuata kwa sababu ya nini? Semaji. Semaji kuongea jambo lolote unaloona limekaa vibaya na kuliongelea pasipo kuogopa kitu chochote ukiwa kama mzalendo.
Kwamba wewe ndo ulianzisha hilo neno la kujiita semaji.
Wanajua wote. Wanajua. Ila si unajua bwana. Ukifanya kitu kizuri na watu wakikifuata, basi mimi mwenyewe binafsi najipigia makofi tu. Shanisoma, najipigia makofi. Lakini mimi ndio nilikataa kuitwa msemaji kwa sababu kipindi na mechi yetu ya Simba na Dar City, nakumbuka niliulizwa swali kama hilo.
Ndio.
Nilitajiwa maafisa habari wote.
Ndio.
Nikaulizwa wale unawachukuliaje? Nikamuuliza swali mwandishi, semaji na msemaji nani mkubwa? Akasema semaji. Nikamwambia mimi ni semaji, wale wasemaji. Kwa nikatangu katika interview zangu zote mimi semaji, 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 semaji. Likawa zuri, kubwa, bigi. Kwa alhamdulillah. Kwa hiyo
Cha kumalizia kwa Tanzania ambao wanakuangalia, neno lako hasa kwa vijana ambao hawajaelewa labda fursa, hawajaelewa nafasi ambao wanayo katika nchi hii, kwa kumalizia sema.
niwaambie tu ndugu zangu wa Tanzania, vijana wenzangu, tuachane na maneno ya kupandikizwa, tuachane na chuki za kupandikizwa, tukatae wahuni, tuachane na masuala yao ya maandamano, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika jitihada za kuikomboa nchi yetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Fursa zipo nyingi. Mtafute mtu akupe elimu. Tuna tabia vijana tukiambiwa kuna semina sehemu, tunaulizia kuna posho. Hatujui kama tunapoenda kwenye semina tutajifunza kitu. Sisi tumeingia tu moja kwa moja kwenye nini?
Kwenye posho.
Kwenye posho. Kuna maokoto huko. Ambaye ameenda kwenye semina hataki, anakwambia anauliza maokoto, lakini yuko maskani amekaa anapiga tudomo ambalo hajapata elimu yoyote. Wakati mwingine tujaribu kuwa na masikio ya kusikia. Fursa zinatupita kwa ujuaji wetu na utoto wa mjini. Umeelewa vizuri? Fursa zinatupita kwa sababu ya ujuaji wetu. Wanangu, tunakataa wauni. Wanangu, hakuna kuingia lodi. Wanangu, hii ndio Tanzania, nchi yenye amani. Tunakataa wauni. Kataa, kataa, kataa wauni.
Wow. Wauni. Bwana anaitwa Semaji, nimekutana naye leo Kariakoo kwa Lampard hapa, na kama alivyoweza kutuelewesha kwamba yeye ni machinga na pia ni afisa habari kama ulivyoweza kumsikia. Mimi naitwa Twitch, yangu ni hayo tu this time, till next time.